Zali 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 la mwanaspoti amechi Uingereza na kwendaga bila minoti pikipiki na TV mama flati mage.
Okay, kama kawa najua unajua au vipi, ni draw ya tatu ambayo imetoa washindi sita kama kawaida yetu. Wiki ya kwanza tulitoa washindi sita, wiki ya pili tukatoa washindi sita, na hii ni wiki ya tatu tumetoa washindi sita, au vipi bana? Sisi uhakikisha kwamba tunaenda mtaa kwa mtaa kuhakikisha kwamba tunazungumza na kujua furaha ya washindi pale popote walipo, sisi tunafata. Sasa tumekutana na mshindi wa bodaboda hapa, tumekuja mtaani kwake na nini kuweza kujua furaha yake na kumsikiza yeye ya moyoni ambayo anatoka moyoni mwake, na yeye pia kuonesha furaha yake kwako wewe mtazamaji, au vipi eh? Bwana, mambo vipi?
Bwana poa tu.
Fiti?
Kama kawaida.
Kwanza unajisikiaje kwanza?
Bwana jisikia furaha kama hivyo mlivyokuja. Nilikuwa siamini, si unajua? Nilikuwa nasikilizia tu kwamba
Siku ya kwanza yani unatangazwa mshindi wa bodaboda ulijisikiaje?
Siku ya kwanza natangazwa kuwa mshindi wa bodaboda nilikuwa somewhere huko sehemu, wakanipigia simu wakaniambia kwanza hapo umekaa umesimama, nikamwambia nimesimama. Umeshinda pikipiki, nikaanza kushangilia hapo hapo.
Na kitaa ulivyojua umeshinda bodaboda walilichukuliaje?
Kwanza kule kule nilipokuwepo kule niliwapigia washikaji simu nikamwambia oa mazee jiandaeni mimi nimeshinda. Hakuna aliyeamini, unajua stori za kawaida propaganda. Mbona naona unafurahi sana.
Haina noma. Mimi naitwa Fred Onesmo mwana. Niambie jina lako nani? Niambie wewe unajishughulisha na nini haswa, lakini pia niambie unaishi wapi?
Okay, in short mimi naitwa Fadhili Muiche, naishi hapa Tabata Mwananchi, mitaa hii ya karibu. Mimi ni mjasiriamali of course.
Aha, unapiga mishe mishe fulani tu za kati na nini au vipi?
Kati hapa na pale zote zote.
Aha, hebu niambie, wewe ni msomaji wa gazeti la Mwanaspoti bila shaka, si ndio eh?
Msomaji wa gazeti ya Mwanaspoti, Mwananchi sana sana.
Aha, lakini ni muda gani tokeo umeanza kusoma gazeti la Mwanaspoti?
Yani kusoma gazeti ya Mwanaspoti nilisoma tu baada ya pale kusikia kwamba kuna zali la Mwanaspoti, nikaanza kulifanyia kazi.
Au vipi eh?
Wakati huo nilikuwa nasoma sana Mwananchi.
Kwa zali mara pap limekudondokea.
Mara pap kitu kikatokea, si unajua tena.
Haina noma. Hem, niambie nini ambacho kinakufurahisha kwenye gazeti la Mwanaspoti, lakini pia nini ambacho akikupendezi kwenye gazeti la Mwanaspoti?
Yani katika gazeti ya Mwanaspoti kuna kitu kinachofurahisha. Ile siku ya Ijumaa kuna ukurasa unaitwa Kona ya Kubeti. Inanifurahisha sana, inavutia.
Kona ya kubeti.
Kuna mjamaa waga anatabiriki mechi mule za England nini. Waga tunamfuataga sometime tunabutua, sometime tunaumizwa, ndio hivyo.
Haina noma. Sasa mimi najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao wana furaha sana, au vipi bana eh? Ulibeti, unabeti kwa njia gani wewe? Ulitumia njia gani ya kubeti ili mpaka leo umetangazwa mshindi wa bodaboda?
Okay, of course kama wanavyosema SportPesa, unabeti kwa njia ya message, unaingiza salio lako, unabeti kwa njia ya message, ndio kama hivyo ifuatavyo, una beti ID ile unachukua unajaza kwenye kuponi, unawakilisha Mwananchi.
Ulishawahi kubeti kabla ya promotion ya Zala Mwanaspoti kwanza?
Hata hivyo mimi ni nani member Mwanaspoti.
Au vipi eh? Tisha kinoma. Kuna baadhi ya watu wanakutazama saa hii, au vipi eh? Wanataka kujua jinsi ambavyo umefanya fanya mpaka ukashiriki na leo umetangazwa mshindi, lakini pia waambie watu ambao hawajashiriki ni nini wanatakiwa kufanya ili waweze kuibuka washindi kama wewe ambavyo leo hii umetangazwa mshindi wa bodaboda.
Ni kitu rahisi tu, si unajua watu wanasema kwamba hizi zadi wanapeana kwa kujuana. Wakati hata tukiangalia kwa siku ya leo nyinyi mmekuja hata siwajui, ninyi hamnijui, tumepigana simu tu, si mnajua kitu kama hiko.
Yeah.
Ni unachukua, ni nguvu ya jelo, unachukua jelo lako unaenda kununua gazeti ya Mwanaspoti, unaingia kwenye SportPesa, una beti, unawakilisha kuponi pale Mwananchi. Ni vizuri ukiwakilisha kwenye kuliko kuziachia achia mitaani kwa uhakika zaidi.
Au vipi eh? Au vipi eh? Bwana unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Pius James.
Wewe umechukuliaje ushindi wa mwamba hapa?
Yaani mwenyewe natamani mwenyewe ningeshinda.
Je, vipi wewe unasoma gazeti la Mwanaspoti?
Mimi nasoma lakini
Sasa vipi umeshiriki?
sijashiriki bado, kunipigia tu simu.
Kwa hiyo mwamba amekupa support kwamba saa hii lazima ushiriki.
Sasa hivi lazima nishiriki.
Pamoja sana. Mwamba vipi hapa?
Salama tu brother.
Vipi wewe umechukuliaje ushindi wa jamaa?
Da, ushindi wake kama wetu tu. Tuna Mungu kwamba katuwakilisha na sisi.
Au vipi eh? Kwa hiyo mwamba atakupa chombo nini mzee usebenze?
Kama kawa.
Unaona sasa unampa mwamba shavu na yeye au vipi? Jamaa amebadilisha maisha yake kupitia Zali la Mwanaspoti. Wewe ambaye hujashiriki, shiriki sasa ili uweze kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wiki ijayo watatangazwa washindi kama jamaa ambaye amejishindia zawadi ya boda boda. Bana fresh sana, mimi nikutakie kila laheri au vipi eh? Na imani ya kwamba furaha hiyo itaendelea kuwepo na utaendelea kushiriki mara nyingi uwezavyo, na wewe ambaye hujashiriki, shiriki mara nyingi uwezavyo. Neno gani la mwisho ambalo unaambia watu ambao wanakutazama?
Neno lingine kwamba usikate tamaa, usikate tamaa, wewe jaribu tu uwezavyo, zaidi ikitokea umepata fresh.
Zali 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 la mwanaspoti amechi Uingereza na kwendaga bila minoti, pikipiki na TV flati mage.
Nikufahamishe kwamba kwenye maisha bwana, hakuna kitu kizuri kama kuwa na furaha, na furaha unaipata pale tu ambapo unapata habari nzuri. Naomba nikufahamishe kwamba upande wangu wa kushoto huyu ni Mr. na upande wangu wa kulia huyu ni Mrs., ambapo hawa wote ni washindi. Huyu ni mwanaume ambaye huyu ni mke wake, na wote wameweza kufanikiwa kushinda kitu kimoja, kwa maana ya kwamba huyu kashinda simu ya mkononi smartphone kali, na pia mke wake ameshinda smartphone kali. Hawa ni washiriki ambao walishiriki vizuri tu shindano promotion ya Zali la Mwanaspoti, na wameibuka kidedea wiki hii ya tatu. Wewe je, wacha tupige nao story mbili tatu tuweze kujua furaha yao na kitu ambacho kiko moyoni mwao na kuweza kukitoa, na wewe ambaye hujashiriki uweze kupata nafasi ya wewe pia kushiriki, na huenda zali likakudondokea. Mambo vipi?
Ya, salama kabisa. Vipi hali?
Heshima yako.
Ya, salama kabisa. Nashukuru.
Hem, niambie unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Mpiluka.
Godfrey Mpiluka.
Ya, naishi Bonyokwa hapa, Bonyokwa mwisho stendi huku.
Unaishi wapi? Umri wako?
Na miaka 50.
Na unajishughulisha na nini?
Na biashara za kilimo.
Biashara za kilimo.
Ndio, ndio.
Narudi kwako. Bi mkubwa, habari yako?
Nzuri.
Hem, niambie furaha yako ikoje?
Furaha yangu ni kubwa kwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Xavier Msilo.
Joyce Exavel.
Msilo.
Aha, Joyce Exavel Msilo. Hem, niambie, wewe ni msomaji wa gazeti la Mwanaspoti
Ndiyo, ni msomaji wa gazeti ya Mwanaspoti.
kwa muda gani?
Ni muda mrefu nalisoma.
Unajisikiaje?
Hasa nilivyoona lina mashindano pia nikaipenda zaidi.
Ukaongeza kasi
Nikaona ni fursa kwangu.
au vipi eh? Hem, niambie unajishughulisha na nini
Mimi najishughulisha na biashara ya kuuza maji, nauza hapa hapa nyumbani, naleta kwa gari.
na unaishi hapa hapa?
Na ninaishi hapa hapa pia.
Okay. Bana Mister, hem niambie wewe una muda gani tokea umeanza kusoma gazeti la Mwanaspoti?
Ndio, ndio. Oh, ni muda mrefu. Mimi napenda sana michezo. Kwa hivyo ni gazeti langu kubwa sana kwa ajili ya kuja kuangalia michezo.
Okay.
Yeah.
Hem niambie nini ambacho kinakufurahisha kwenye gazeti la Mwanamichezo? Amini Mwanaspoti?
Moja wapo ni kama michezo ya nje, kama vile kwa sasa hivi nimeingia mchezo mmoja wa kubeti. Napenda sana kubeti mimi.
Na nini ambacho labda hakikufurahishi kwenye gazeti?
Vingi ni vizuri.
Vingi ni vizuri.
Vingi ni vizuri, vichache labda mambo sio vizuri, labda kimoja kimoja tu, lakini vingi ni vizuri.
Hao ni washindi wa smartphone kali, mtu na mke wake. Ehe, em niambie ulifanyaje fanyaje mpaka wewe ukawa ni mmoja kati ya washindi wa simu ambao wametangazwa wiki hii?
Mimi kwanza unanunua gazeti la Mwanaspoti, afu unajisajili kwenye Sports Pesa, afu pia unajisajili kwa namba 1588. Then lazima uwe na salio kwenye simu. Pia unaingia sasa kwenye gazeti ambalo kuna mlolongo wa pale mambo ya michezo na kubeti ID. Hivyo ndivyo inavyokuwa kwa sababu kuna vitu mbalimbali vinafuata hapo.
Kuna wanawake wenzako ambao wanakutazama sasa hivi wanataka kujua, hebu wape neno fulani zuri, wape maneno fulani mazuri wale ambao hawajashiriki na wao waweze kushiriki, waweze kuibuka kidedea, waweze kuibuka washindi kwenye draw ambayo inafuata.
Neno zuri kwa wasomaji wa Mwanaspoti naweza kuwaambia kwamba wanunue kwanza gazeti, waangalie kuna vitu vizuri, kuna mambo ya michezo na kuna fursa pia zimo mle. Kwa sababu tayari unaona kuna TV, kuna bodaboda ambazo pia inaweza kawa ni fursa ikakupa ajira, ukapata kama mwanamke ukatafuta mtu kijana akakuingizia pesa ambayo inaweza ukajikimu kwenye maisha yako ya kawaida. Kwa ni nzuri pia.
Wanawake, mmemsikiza mwanamke mwenzenu anasema kuna mambo mengi, hiyo ni fursa. Kwa hiyo nunua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo, na wewe pia unaweza kuibuka mshindi huenda wiki ijayo wa bodaboda. Unaweza kuibuka mshindi wa television inchi 32, unaweza kuibuka mshindi wa smartphone kali kama yeye, jinsi ambavyo amejishindia yeye na mister wake wamejishindia. Huyu kajishindia smartphone yake na huyu kajishindia smartphone yake. Hatukufahamu kwamba hao wawili wako kitu kimoja, lakini tumekuja kwenye mahojiano moja kwa moja tumekuta kumbe ni wawili ambao ni mke na mume, na wote wamejishindia zawadi ya smartphone. Bana, kuna baadhi ya wanaume ambao wanakutazama sasa hivi, na wewe kama baba unawaambia nini wale ambao hawajashiriki na wale ambao wameshiriki? Wape maneno fulani mazuri ambayo yatawafanya waendelee kushiriki mara nyingi wawezavyo ili zali liwadondokee.
Mimi nasema kitu kimoja, Mwanaspoti, someni Mwanaspoti. Mwanaspoti ina vitu vizuri.
Kuna maendeleo mle ndani. Ukisoma Mwanaspoti, ukishiriki vizuri, mambo mazuri kabisa. Na nawaambia wasomaji wa magazeti ya Mwanaspoti.
Kwa hiyo ana maana ya kwamba nunua gazeti mara nyingi uwezavyo, shiriki mara nyingi uwezavyo. Ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwanaspoti, kata coupon ile pale, eka namba yako ya ushiriki pale vizuri, kusanya mara nyingi uwezavyo, weka kwenye vituo ambavyo vimeandaliwa, na moja kwa moja wiki ambayo inafuata huenda wewe ukawa ni mmoja kati ya washindi ambao watajishindia zawadi nyingi na nzuri. Kila wiki tunatoa zawadi sita, na hii ni wiki ya tatu, tunakwenda wiki ya nne. Kwa hiyo kuna wiki nyingine nyingi tu mbele zimebaki. Naamini ya kwamba zali lazima litakudondokea. Wawili hawa, mtu na amini Mr na Mrs wamejishindia zawadi, sasa ni zamu yako wewe. Bwana, mimi nawashukuru sana, niwatakie kila laheri. Bi mkubwa nikutakie kila laheri. Naamini ya kwamba huenda hata wiki ijayo tena zali linaweza likawadondokea, na zali likiwadondokea kama kawaida, sisi tutakuja hapa na tutafanya mahojiano mara pap, boda boda kwa bi mkubwa hapa, hatari.
Zali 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 la mwanaspoti amechi Uingereza na kwendaga bila minoti, pikipiki na TV flati mage.
Okay, tumekuja kupiga stori mbili tatu na mshindi wa television inchi 32 ambayo imeunganishwa na kingamuzi cha Azam TV na imelipiwa kifurushi cha mwezi mzima. Au vipi? Wacha tujue furaha yake brother. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fiti?
Niko fiti mbaya
Kwa hiyo hichi ndo kitaa ambacho wewe unapiga mbishe zako, si ndio?
kama kawa nakomaa napambana na hali yangu.
Au vipi eh?
Ya,
Usemi bana, umeshamiri kinoma. Hebu niambie, unajisikiaje kuwa ni mshindi wa television inchi 32 ambayo imeunganishwa tayari na kingamuzi cha Azam TV?
kama kawaida. Kwanza kabisa najisikia raha, najisikia furaha kwa sababu sikutegemea na baada ya kupigiwa simu sikuamini.
Au vipi eh?
Ya.
Basi poa, mimi naitwa Fred Onesmo. Hem, niambie unaitwa nani au vipi? Unajishughulisha na shughuli gani, lakini pia unaishi wapi?
Ya, mimi naitwa Salvatore Wilhelm Mtenga naishi Mbezi, nafanya biashara zangu nafanya Mbezi hapa.
Aha. Salvatore, niambie wewe ni msomaji wa gazeti la Mwanaspoti, si ndio?
Ya, ni msomaji mzuri sana.
Na ni kwa muda gani mpaka sasa unasoma gazeti la Mwanaspoti?
Nahisi ndani ya miaka 5 mimi msomaji wa Mwanaspoti ya.
Miaka?
5.
Umetisha kinoma noma. Hem, niambie ni kipi ambacho wewe kwenye gazeti la Mwanaspoti kinakukwaza, lakini pia niambie kipi ambacho kinakufurahisha haswa.
Kwa mimi katika Mwanaspoti kinachonikwaza sio sana, ila katika muundo wa gazeti jipya mimi sijaupenda. Naona bora ule wa zamani.
Bora wa zamani.
Ya, mimi naona muundo wa zamani gazeti, muundo wa zamani gazeti ilikuwa poa kuliko sasa hivi.
Okay.
Ya.
Hem, niambie umeshawahi kubeti kabla ya promotion hii ya Mwanaspoti kwanza?
Kabla ya Sport nishabeti, lakini sio kwenye gazeti, nishabeti katika kampuni za Premier Bet,
Au umetu Premier Betting?
kuna Biko.
Okay.
Ya.
Umefanyaje fanyaje wewe mpaka leo umetangazwa mshindi wa television? Umetumia njia gani? Umebeti kwa njia gani na umefanyaje mpaka leo umetangazwa mshindi wa television nchi 32?
Kama kawaida mimi msomaji wa Mwanaspoti, kama kawaida lazima ni Jumatatu, Jumanne lazima nihudhurie katika magazeti pale, kwenda kununua gazeti, nikakutana na shinda zale ya Mwanaspoti. Zale ya Mwanaspoti kufungua kurasa ya pili nikakuta maelezo, nikafuata kama alivyo, nikatuma neno game kwenda 1588, nikajisajili pale. Baada ya kujisajili nikabeti, kupata beti ID, nikajaza kuponi, nikapeleka kwa muuza magazeti.
Na kwa maana ya kwamba unazungumzia SportPesa, si ndio?
Yeah.
Okay, na unawaambia nini watu ambao wanakutazama sasa hivi? Kwa sababu kuna watu wanakutazama sasa hivi ambao hawajashiriki na wanataka kushiriki, wanatamani kushiriki. Waambie maneno fulani mazuri waweze kushiriki na wao, huenda hata wiki ijayo zali likadondoka kwao.
Washiriki mimi mara kwanza nilizani kama labda ni propaganda tu, lakini baada ya kupiga simu jana, nikajua ni kwa sababu kuna watu walinikatisha tamaa, wewe una beti nini unafanyaje, hizo hela zako bora hata ungeenda kunywa bia tu. Lakini mimi nikapiga moyo konde, nikapambana na hali yangu.
Au hivi jamaa bana anasema kwamba amepambana na hali yake, zali limedondoka kwake, naamini ya kwamba bado yeye ni mshiriki na ataendelea kushiriki mara nyingi awezavyo, huenda hata wiki ijayo zali likadondoka kwake. Zawadi ni nyingi sana, kuna zawadi za boda boda, kuna zawadi za ticket za kwenda kushuhudia mechi kali ya ligi ya Uingereza, kuna zawadi za vya TV ambazo zimeunganishwa na kingamuzi kama ambayo ameshinda brother. Kwa hiyo wewe ambao hujashiriki, shiriki mara nyingi uwezavyo, nunua gazeti la Mwanaspoti, ukurasa pili pale kuna coupon, jaza coupon vizuri kabisa, weka namba ya ushiriki pale, peleka kwenye vituo maalum ambavyo vimeandaliwa, na imani ya kwamba wewe utakuwa ni mmoja kati ya washindi ambao watatangazwa wiki ijayo. Bana, nikushukuru sana, nikutakie kila laheri. Mimi nakwambia kwamba endelea kushiriki mara nyingi uwezavyo, na huenda hata wiki ijayo bwana ukashangama pa pa boda boda hii hapa, inakuwa sio mchezo. Pamoja for life.
Zali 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 la mwanaspoti amechi Uingereza na kwendaga bila minoti, pikipiki na TV flati mage.